Naam, wastawishaji jijini Nairobi wametahadharishwa dhidi ya kujenga mijengo ambayo haijaidhinishwa.
Halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi imesema mijengo ambayo wamiliki wake watakiuka masharti yaliyowekwa itabomolewa na wenyewe kugharamia ubomozi huo.
Halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi imeandaa vikao vya umma vya siku 3 kujadili utekelezaji wa kanuni za ujenzi hususan katika mitaa ya Embakasi, Mukuru na Kasarani. Wakati wa kikao kilichoandaliwa katika eneo la Embakasi ya Kati, wananchi walipata fursa ya kushauriana na maafisa wa halmashauri hiyo. Wakati wa kikao kilichoandaliwa katika eneo la Embakasi ya Kati, wananchi walipata fursa ya kushauriana na maafisa wa halmashauri hiyo kuhusu utekelezaji kanuni za ujenzi.
Kweli kabisa tunajenga bila hizi barua na tunajenga usiku. Our sub-county is working. We build before they come at 6. We build when they go for lunch, and we also build at night and on Sunday.
Kwa sababu tulifanya makosa kujenga plani. Kuna uwezekano kwa niaba watu wa Kayole wapatiwe nafasi watafute all those documents needed ili wa process, badala ya kuangusha hizo buildings zote, itacost a lot of damage and wale wako tenants wako pale watakuwa displaced.
Naibu mkurugenzi wa halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi, Kang'ethe Thuku, alisema asilimia 70 ya wastawishaji katika maeneo ya Eastlands jijini Nairobi hawakuzingatia sheria na kanuni za ujenzi, hali inayodunisha mijengo yao.
Umepewa permission ya kujenga an apartment of 6 stories. Wewe unajiambia uongeze some other 3 stories. So again, when you are approving your plan, we knew that the structure of your building can only hold 6 levels. Na hii ingine ambayo umeongeza sitafanya hiyo jengo libomoloke.
Halmashauri hiyo inasema sheria itafuatwa kuhakikisha uzingatiaji wa kanuni ikiwemo ubomozi wa majengo ya viwango duni.
Huku kwetu Matopeni, mheshimiwa, nafikiri najua kuna mali tunapakana na wale walikuwa wanapiga baruti kutengeneza fumbi mchanga.
If you have done something that is not approved by the Planning Development Control, it's supposed to be demolished at your own cost. That's the basic thing. But last time, when something like this happened, the county assembly was lenient enough to enact a law that allowed what we call regularization.
Hiyo shimo wamewacha hivyo. Vijana saa hii wengi, sija watusi ama nimeongea mbaya kwao.
Halmashauri hiyo inatarajia kwamba hatua hizo zitapunguza visa vya kuporomoka kwa mijengo ambavyo vinasababisha maafa makubwa. Nancy Okware, Darubini.